Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Habari yako Protein?
Salama salama kabisa.
Pole na msiba.
Tushapoa.
Tupate historia kidogo ya marehemu Mzee Pembe.
Marehemu Mzee Pembe ni msanii wa maigizo nchini Tanzania katika upande wa vichekesho, na sisi ni msanii mwenzao ambaye tulikuwa tukifanya naye, lakini muda wote tulikuwa tukifanya kazi naye. Kufikia jana nikapata taarifa kuwa mzee wetu amefariki dunia, hatuko naye tena duniani.
Okay.
Baada ya kuuliza uliza nikaambiwa kwamba alikuwa anaumwa, lakini jana akawa amezidiwa. Nafikiri kulikuwa na mtu mmoja ambaye ni mmiliki wa Mafia walikuwa wakimpeleka hospitali, kwa hiyo baadaye ndo umauti ukamkuta.
Okay.
Yeah.
Labda pengine enzi za uhai wake mlipokuwa mkifanya kazi pamoja, natumai kuna kazi ambazo mliwahi kuzifanya kipindi hicho.
Tumefanya kazi ya mwisho kufanya mimi na mzee wangu inaitwa Baraza la Wazee, kama sikosei, tulifanyia Kiwangwa, akiwepo yeye pamoja na mzee Senga. Tulifanya na Mkojani na wasanii chipukizi wa Mkojani Gang na wasanii chipukizi wa White Film.
Sawa sawa.
Ilikuwa moment nzuri sana. Ni mzee wetu ambaye ametufunza vitu vingi, tumejifunza vitu vingi kupitia kwake. Tulikuwa wadogo tunamuona kwenye TV mpaka hapa tulipofikia ni pigo kubwa kwa upande wetu. Mzee ameacha pengo na tutaendelea kumwenzi kwa yote ambayo ametufundisha.
Enzi za uhai wake alikuwa mtu wa aina gani labda kwenu nyinyi kipindi ambacho mlikuwa mkifanya kazi?
Kwanza alikuwa ni mtu wa kutuelekeza sana, lakini pia alikuwa mcheshi kwenye kazi tunapokuwa pamoja. Anaweza akaweka ukubwa pembeni, tukawa kama lika moja tukataniana, lakini penye kuonyesha yeye mkubwa atakuwa mkubwa kwa ajili ya kutuelekeza sisi wadogo. Ni mzee fulani alikuwepo hivi fair sana, tulikuwa tunamuelewa, hata ukikaa naye hivi una enjoy, tuna miss. Mimi wakati mwingine tulikuwa tunakujaga kushuti maeneo haya hapa, akisikia tupo sehemu lazima aje na atakaa hapo mpaka tukiondoka.
Ni kitu gani ambacho alikuwa nacho tofauti na wasanii wengine akiwa kwenye set?
Alikuwa na Fiat style ambayo hamkupanga nyuma ya kamera, mnaelekezwa, mkishaelekezwa mkifika mbele ya kamera unashangaa mzee kaja na kitu kingine tofauti ambacho wewe ghafla lazima kikuchekeshe, lazima utoke nje ya mudi, ama utacheka ama utasema na sasa ipo haja kuwepo, lakini kinakuwa kitu kizuri kwa upande wake.
Na kitu gani wasanii ambao tumebaki kwa namna moja au nyingine cha kujifunza ambacho kakifanya mzee enzi za uhai wake?
Kikubwa cha kujifunza kwanza upendo, lakini pia kuwa sawa na kila mtu na kumwelekeza pale anapokosea na vitu vingi ambavyo tunajifunza kupitia yeye, kwa sababu ni mkongwe sana kwenye sanaa, sio tu sanaa ya screenplay, toka stage play. Na mimi nilianza kumsikia toka kwenye redio. Sasa sijui niseme radio play, nimeanza kumsikia RTD, michezo ile ya mambo ya Popo Bawa, nakumbuka salala ndo alikuwa mzee Pembe.
RTD. Na wewe kipindi hicho mdogo mdogo sana.
Mimi niko darasa la pili la tatu kama sikosei. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi toka tukiwa wadogo mpaka tunakuwa wakubwa, tunaonana naye, tunacheka naye, vingi tutavikumbuka na tunamuenzi kupitia hivyo vitu.
Pengine taarifa ya ugonjwa wake uliipata?
Unajua hapa katikati kama unavyoelewa kuna White Film, kuna nini film, sio kuna nini film, kuna nini TV, kuna nini TV.
Filamu ziko nyingi hapa kati.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanadili wao kwa wao wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Angalau sisi hiyo mara ya mwisho ilikuwa kama ni miezi 6 hivi ndio tulifanya hiyo baraza la wazee tulikuwa naye.
Okay.
Kwa hiyo kipindi cha ugonjwa si kuwa na taarifa, kwa sababu unajua ndio ni familia moja. Ndio maana kuna utofauti kati ya zamani na sasa hivi. Mimi nimekuja kusikia taarifa kwamba mzee amefariki jana na alikuwa anaumwa pia. Nimekuja kusikia jana. Kwa hiyo tunajifunza pia kupitia hilo, lazima wasanii tuwe tunawasiliana na kwenye vyama vyetu tuwe tunajumuika kwa pamoja, tunapata taarifa zaidi kwa yoyote msanii yoyote ambaye yupo katika hivyo vyama.
Lakini jumuiya ni kubwa na ninavyofahamu ni kwamba kwenye jumuiya yenu Kuna taarifa ambazo zikiwa mgonjwa yupo, nani yupo.
Yeah. Sasa kamera hii nani mic nitaimeza. Maana inakuwa kama koni.
Okay, kulikuwa kuna mgonjwa, taarifa zinatoka, kulikuwa kuna hiki, na kama tunakumbuka vizuri, hata taarifa ya ugonjwa wa Azimu ilipita kwenye jumuiya na mkajiunganisha kama baadhi ya watu, mkaenda mkafanya kitu. What happened kwa baba yetu au babu yetu? Ilikuwaje? Taarifa haikupita ama ni familia ilifanya ugonjwa wake kama siri?
Ya grupu lipo, na mara nyingi sana kunapokuwa na shida kama hizo tunakuwa taarifa zinakuja kwenye group.
Okay.
Lakini utakuta kuna mtu mwingine hakuleta taarifa.
Okay.
Na ndio maana tumesikia kwamba Mzee Pembe aliugua kama wiki kwa taarifa za chini chini ambazo nazisikia. Nafikiri sio haraka sana sisi kutambua. Yaani kama ingekuwa mtu mwezi, it means ni siku 14 ki group. Siku 14 mtu anaumwa, taarifa lazima zifike kwenye group na tuweze kuzishughulikia. Kwa hiyo kama ninavyokuelezea ni wiki moja taarifa za kuumwa kwa Pembe, na jana ndo amefariki. Kwa hiyo hapo umenielewa nafikiri. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho sisi hatukijui kwenye sanaa ambacho ukiwa mnashiriki naye kipindi cha uhai wake alikuwa akikifanya, unatamani Watanzania pia kupitia vyombo vya habari waweze kufahamu, kama ni ucheshi, kama ni kazi nzuri, kama ni ugomvi, kama ni kitu chochote ambacho kishawahi kutokea nyuma ya kazi zake?
Mzee Pembe hakuwa mgomvi. Kwanza sehemu yenye ugomvi mtashangaa ni yeye ashatoka, yuko mbali kweli. Nyinyi yuko mtapasuana, mtafanyaje, mtakuja kujiuliza mzee yuko wapi? Baada ya sema mimi ugomvi wa nini bwana, mwili wenyewe ndio huu tunategemea kuweke kwa movie. Mwisho wa siku mimi nipasuliwe nitoke jicho nika movie za kijambazi. Sina mwili wa kijambazi. Kwa hiyo alikuwa mtu fulani hivi ambaye anapenda tu fly, lakini panapotokea ugomvi amesuluhisha, mmeshindwa kumuelewa, huwa anajitoa pembeni kabisa, akaa hilo eneo.
Na tumeona baadhi ya wasanii wengi wakiwa